Hospitali ili mtoto huyu asipotee. Magomeni hospitali palionekana mbali sana, ingawa ilikuwa ni maeneo jirani. Mzee anamwambia mama, jitahidi, jitahidi tusimpoteze huyu mtoto. Basi walifanikiwa kufika hospitali, daktari akawapokea. Daktari alikuwa ni mtu mzima, akamhudumia mama. Hizo zote zilikuwa ni jitihada mtoto asipotee. Wazee hao kwa furaha kabisa, baada ya masaa machache wakaonekana tayari wameshapata mtoto, mtoto wa kiume mwenye afya, akionekana na utundu fulani ndani yake. Maisha ya mtoto huyo yaliendelea vizuri, akakua kwa kimo na akili, akabatizwa, akapata sakramenti ya Ekaristi na mtoto huyo alionekana akiwa ni mtundu. Mwaka 1985 mtoto huyo alianza shule. Alikuwa ni kijana mtundu sana sana. Mazingira ya Magomeni kama mnavyojua, lango la jiji kwa miaka ile, mwalimu amewahi darasani lakini mtoto haonekani. Mwalimu ameshafika anamsubiri mtoto, mtoto naye anakuja mbio, amechelewa akiwa na rafiki yake. Wapogolo hao bwana, alikuwa ni mtundu. Alifika shule wakiwa wamechelewa, akaanza kuogopa, nitafanyaje leo, mwalimu kashafika. Mwalimu alipowaona akaanza kuwashangaa, inakuwaje saizi mmechelewa namba na mnachelewa vipindi? Haiwezekani, leo lazima niwaonjeshe kiboko kidogo. Kijana Dennis akawa anaogopa. Mwalimu akasema hapana, lazima nikuchape. Alionekana ni mfupi, lakini alishindwa kufikia vidole vyake vya miguu. Mwalimu akamwadhibu. Binti alionewa huruma kwa sababu ilionekana wazi kabisa kijana Dennis ndiye aliyemsababisha mpaka binti akachelewa shule. Maisha ya shule ya primary Mabibo yaliendelea mpaka mwaka 1991 alipohitimu darasa la 7. Baada ya matokeo kutoka, alijiunga na shule ya seminari ya St. Peters pale Morogoro, akapokelewa na Father Kunalo na walimu wengine. Katika kusoma kwake alikuwa bado ana ule utundu. Alifanya matukio mengi akifundishwa na kaka zake wakubwa kidato cha 3 na kuendelea. Akajifunza kidogo kuonja machungwa, hatusemi kuiba, alikuwa anaonja machungwa ya shuleni. Lakini kubwa kuliko, walimchinja kitimoto. Wakamchinja kitimoto, wakamchoma bwenini. Kijana Dennis hapo amesha ripoti St. Peter's Seminary, yuko vizuri kabisa, wamechinja kitimoto yao. Unaenda unaonja kidogo, ukionja unarudi darasani. Alifanikiwa kusoma hapo St. Peter's Seminary kuanzia mwaka 1992 Mpaka mwaka 1998 alipohitimu kidato cha sita. Safari yake ya maisha iliendelea na akajiunga na seminari ya Ntungamo kuanzia mwaka 1999 mpaka mwaka 2002 kwa ajili ya masomo ya filosofia. Mwaka 2002 mpaka mwaka 2006 akajiunga na seminari kuu ya Kipalapala Tabora. Mwaka 2006 akapata ushemasi, daraja la ushemasi, na safari yake ya kiroho ikazidi kuendelea ya kuwa mchungaji mwema, na mwaka 2007 akapata daraja la upadri katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu hapa Dar es Salaam. Akiwa bado kijana mwenye nguvu, mwenye hari ya kumtumikia Mungu, mwaka 2009 hadi mwaka 2010 akawa paroko katika parokia ya Mafia. Mwaka huo wa 2010 pia akawa ni mkurugenzi wa Msimbazi Center. Baadaye mwaka 2010 hadi mwaka 2013 akajiunga kwa masomo pale St. Augustine Mwanza, na alipohitimu mwaka 2013 akarudi jimboni, na kipindi hicho Kardinali Polycarp Pengo akamteua kuwa katibu wa jimbo, akiwa mtundu na mtundu kidogo, na maisha yanaendelea. Kwa akawa katibu wa jimbo kuanzia mwaka 2013 mpaka mwaka 2015. Mwaka 2015 akawa paroko msaidizi kule Kisidu kuanzia mwaka huo 2015 hadi mwaka 2019. Huku pia alishapata tukio zito la kuvamiwa na majambazi, sijui wale vibaka, akiwa huko Kisidu. Mwaka 2019 mpaka mwaka 2021 akaletwa hapa St. Joseph na kuwa paroko msaidizi. Na baadaye mwaka 2019 huo huo mpaka sasa hivi akachaguliwa kuwa mkurugenzi wa Caritas. Aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa Caritas. Na baadaye mwaka 2025 amekuwa mkurugenzi wa PMS, mlezi wa watoto, na kwa kweli kazi hii inamfaa sana. Kila unapomweka anafiti. Kwa watoto yumo, kwa mafundi yumo, kwa vijana yumo, kwa wanakwaya yumo. Kwa kweli Mungu amemjalia karama nyingi sana ambazo tuna kila sababu leo hii ya kumshukuru Mungu. Na basi majukumu mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya, amekuwa ni mjumbe kwenye kamati ya